Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanamke Sahihi,
Women in Action 2019, habaki mtu nyumbani, tukutane kileleni.
Ni sauti za wanawake kutoka programu maalum ya Mwanamke Sahihi yenye lengo la kuwawezesha kiuchumi zaidi ya wanawake 2000 kutoka katika mikoa zaidi ya 10 nchini Tanzania. Aidha, katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2020, asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Purple Planet inayosimamia programu hiyo imetoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi.
Niwatie wanawake wenzangu moyo kwamba tunahitaji pia wanawake watunga sera, hivyo waamke kwenye kugombea nafasi za uongozi. Kuna gepu kubwa ya wafanya maamuzi wanawake, hivyo tunapoweza kuzungumza mambo mazuri haya yanaweza yakashindwa ama yakakosa nguvu kwa kukosa sera ambazo zinatuwezesha kufanya hivyo.
Aidha, katika hatua nyingine, mkurugenzi wa asasi hiyo Hilda Kisoka amesema wanawake wana mchango mkubwa katika kutimiza lengo la uchumi wa viwanda.
Sio kwamba tumewaacha wanaume nyuma. Kama tunavyoona mwamko mkubwa wa Tanzania ya viwanda, wanawake wameamka zaidi hasa kwenye viwanda hivi vidogo na viwanda vya kati. Kwa hiyo wanaume ni wanufaika moja kwa moja, na kama taasisi kwa wale ambao tumeshawawezesha ndani, tunakuwa na utaratibu wa siku 100 za mwanamke sahihi, ambapo ndani yake tunataka kuona mwanamke akiwa yuko sawa katika nyanja zote. Nyanja ya kiuchumi, akiwa na uhuru wa kiuchumi, akiwa na mahusiano mazuri na Mungu, akiwa na mahusiano mazuri na familia, lakini na jamii. Ina maana kampeni hii inaungwa mkono kwa nguvu zote na wanaume kuhakikisha wanawake wanaweka mawazo yao na viwanda vinakuwa viwanda vya vitendo.
Na hapa baadhi ya wanawake watakaotoa mada mbalimbali katika programu hiyo wakaeleza kuwa lengo ni kuunganisha wanawake kwa makundi maalum ya shughuli zao za kiuchumi ili waweze kutatua changamoto za masoko, ujuzi, mitaji na hata changamoto za kijamii kwa kutumia rasilimali walizonazo bila kusubiri serikali.
Kwa wanawake walioko nyumbani, tumesema tunagusa sekta 10. Katika hizi sekta 10 sijui mwanamke anaachwa wapi. Kwa hiyo habaki mtu nyumbani. Wanawake walioko nyumbani tunawakaribisha sana waweze kutembelea peji zetu, waweze kutembelea website yetu, waweze kusikia, maanake tupo kwenye matangazo hata ya message kawaida, ili wajiunge kwenye hizo program mbalimbali 10 ambazo zimeanza leo hadi tutaweka kilele ambayo itakuwa ni tarehe 14 Disemba.
Kitu kikubwa ambacho kimefanya taasisi hii iwe na ushawishi wa kuwasaidia wanawake ni kuona namna gani wanawake tunashindwa kufanya mambo yetu vizuri, na hii ni kwa sababu tuna dhana fulani ya uoga na hofu kwamba maendeleo ili yawe maendeleo ni lazima yaletwe na mwanaume, kitu ambacho sio sahihi. Wanawake wana nguvu kubwa, wanawake wana uwezo mkubwa, lakini kinachowakwamisha ni uelewa mdogo wa kuona kwamba ile nguvu ambayo wanayo wana uwezo wa kuitumia na kufanya vitu vikubwa sana kwenye jamii.
Hapo pia hata kwa mwanamme, mwanamke ataweza kumheshimu. Heshima atakapomwogopa Mungu na akajua mambo yote ambayo yanatakiwa, hata mumewe nyumbani, hata kama ana kipato cha aina gani, atamheshimu pia na mume wake. Kwa hiyo cha kwanza pia tumekiweka Mungu mbele kwa dini zote. Watu wote wamjue Mungu, vitu vingine vinafuatia kuweza kujifanya vizuri zaidi.
Programu ya Mwanamke Sahihi tayari imeshaanza jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya sekta 10 zikiwamo ufugaji wa kuku, usindikaji, kilimo, mapishi, ubunifu na nyinginezo zinatarajiwa kufundishwa kwa wanawake watakaojiandikisha.
Subscribe MCL Digital.